BAKWATA hawana, tunaipeleka wanasema nyi mmefoji. Hawana, mmefoji, mmepata wapi sahihi ya mufti? Subirini, subirini, katibu mkuu, kuna barua hapa eti ya mufti. Sasa hiyo ndiyo barua ya mufti hiyo, ipokeeni. Ya mufti.
Ikiwa kile kinachozungumzwa ndio sahihi, kwamba wale ambao wako juu hawaungi mkono, na yeye shekha anaona kwamba kutokuunga kwao mkono ni jambo ambalo haliwezi kupeleka harakati zetu mbele, kwa nini tunaendelea kuwa tunaitwa kila siku? Na kama sivyo hivyo, kwa nini halipatikani tamko ambalo Waislamu wanaweza kupata dira inaweza kuwa
Kwa jina naitwa Sadiki Athumani, natokea Ibanda Kirumba huko juu. Mimi nilikuwa nina maoni kuhusiana na Shehe pale alipouliza kwamba Shehe Ilunga unajitahidi kuongea sana, kwamba na mashehe wengine wanaongea sana, lakini sisi Waislamu tunakuwa hatuna utekelezaji. Sasa mimi nilichokuwa ninaona kwamba Shehe Ilunga yeye ana watu wa kumsupport. Sasa sisi vijana ndio itakiwa tumsupport, tusitegemee wale mashehe zake ndio wamsupport. Kwa hiyo sisi ni hivi, tuanzishe mfumo vijana kwamba shehe yoyote ambaye atasimama anaendana na kinyume cha ni kumpiga mawe popote alipo. Basi.
Kuusimamisha Uislamu wetu lazima na sisi tutengeneze mfumo wa dola ya Kiislamu. Sio hii mtasema mawaidha, sio nini, hapana. Lazima tutengeneze mfumo. Mfumo wa nini? Mfumo wa Uislamu. Tuusome Uislamu katika mfumo. Sasa hivi tunausoma Uislamu katika kusali. Tukitoka kusali hapa, Uislamu wetu unaisha hapa. Huko nje hatuendelezi Uislamu. Hatuli Kiislamu, hatufungi Kiislamu, hatununui Kiislamu. Uislamu ni mfumo.
Hakuna kinachofanyika. Mimi nadhani tuungane sasa, tuwe na kauli yetu moja tu kwamba kama hili halikufanyika, hatuko tayari kufanya 1, 2, 3. Mfano.
Kama sehemu zingine kuna majeshi ya wokovu, je, ndani ya Uislamu haturuhusiwi kuunda hayo majeshi ya Kiislamu? Na kama tunaruhusiwa, nilikuwa naomba, tuna vijana wengi sana, hata sisi kina mama pia tunaweza kupigana. Salamu alaikum. Mimi ningefurahia sana kama siku moja Shehe Ilunga angetutangazia kwamba kuna kongamano tunataka kuja kujumuika hapa, na kisha tukaja hapa kwa kumpa taarifa ya kuja kulikagua gwaride letu kwamba hili hapa ndio tumepanga, mko tayari. Asante.